Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 29 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu. Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya. Je, ndio kusema Mungu hatawatetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Atakawia kuwasikiliza? Na waambieni, atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa Mungu atakapokuja? Wapendwa katika Kristo, tunafahamu sote kwamba tunaishi katika dunia ambayo waliopewa mamlaka, waliopewa majukumu ya kuongoza wengine au kuamua wengine hawayafanyi ipasavyo au hawayafanyi kwa kufuata misingi ya haki. Wengi wanafanya kwa misingi ya kibinafsi zaidi, kujijali wao binafsi, kujali matakwa labda ya wale walioweka pale kwenye ile kazi, na badala ya kutoa haki kwa wananchi ambao wameitwa kuwatumikia, au tungesema kwa taifa la Mungu ambao mtu amekabidhiwa jukumu hilo au wajibu huo ili aweze kuwatumikia. Wote tumeitwa kwa namna ya pekee kwa majukumu tuliopewa na Mungu na tuliopewa pia na wanadamu, tuweze kuyatumia nafasi hizo kuwatumikia wana wa Mungu, kulitumikia taifa la Mungu. Kwenye mfano huu kuna wahusika wawili, hakimu ambaye ndio mtoa haki na mjane ambaye ndio anayedai haki. Tunaambiwa kwamba hakimu huyu alikuwa sio mcha Mungu na pia alikuwa hamjali mwanadamu. Hivyo ni hakimu ambaye alikuwa anafanya kazi yake ya uhakimu sio kama wito, kwa sababu kama ni wito ingekuwa ni kuitambua kwamba nimeitwa hapa kutumikia taifa la Mungu, hasa wajane wasiojiweza, wasio na mtetezi, wasio na nguvu, wanyonge, ili waweze kupata haki zao, ili waweze kufanikiwa katika yale wanayoyadai. Angepaswa kulitambua hilo, lakini kwa sababu hamchi Mungu na pia hamjali mwanadamu, basi anafanya kazi hii kwa misingi labda ya kibinafsi. Ndio maana tunaambiwa mjane huyu ameenda mara kwa mara kuomba apate haki yake, kuomba apewe haki yake, na bila mafanikio. Tunaambiwa kwamba mjane huyu hakuchoka, aliendelea kwenda mara kwa mara kuomba haki yake bila kujali kwamba angelipata lini, bila kujali pia hali halisi ya huyo hakimu ambaye alikuwa sio mcha Mungu na asiyemjali mwanadamu. Tunaambiwa kuepuka kuchoshwa na huyo mjane. Huyo hakimu anaamua kumpa hiyo haki yake ili basi asiendelee kuja kumchosha, kumsumbua na kadhalika. Kwa hiyo anampa haki sio kwa sababu anaamini kwamba uwepo wake pale ni kutumikia watu wanyonge wenye kuhitaji haki, waliokandamizwa na kadhalika. Hafanyi kwa sababu kwa msingi wa kazi yake ni kwamba anapaswa kuwa pale atoe haki, ndio kazi yake ya msingi. Anafanya kwa sababu anataki kusumbuliwa, anaogopa usumbufu, anaogopa kuchoshwa kwa usumbufu wa huyo mjane ambaye anakuja mara kwa mara kuomba apewe haki yake. Wapo wengi katika jamii ambao pia wanafanya hivyo, hawafanyi shughuli zao kiaminifu, hawatendei haki wale walioitwa kuwatumikia, na wakati mwingine wakifanya basi wanafanya tu ili kuepuka usumbufu, ili kuepuka bugdha au ili kuepuka lawama. Hawafanyi kwa sababu ni wito, hawafanyi kwa sababu ndio Majukumu tuliyokabidhiwa ndo namna yetu ya kumtumikia Mungu na kumtumikia jirani yetu ili tuweze kupata makao baadaye. Wanafanya tu kwa sababu za kibinafsi, kujifaidisha wenyewe binafsi na kadhalika. Na pindi wanapotoa haki au kitu fulani kwa sababu wamepewa rushwa, au kwa sababu basi wanaogopa usumbufu au bugdha au pengine kulalamikiwa au kusemwa vibaya. Hatupasi kuwa hivyo. Tunapaswa kuwa daima watu wacha Mungu ambao ni waaminifu katika majukumu tuliyokabidhiwa, kuyatenda kwa haki, kuwapa haki wale wanyonge, wale ambao wanakandamizwa, wale ambao sio na mtetezi katika jamii, ili basi kwa kufanya hivyo tunakuwa tunafanya kazi ile ya Kristo. Kristo anatumia sisi, leo hayupo yeye kufanya hii kazi, lakini anatutumia sisi ambao katika nafasi zetu mbalimbali katika jamii tuna majukumu kama hayo. Tuyafanye kwa uaminifu na tusifanye tu kwa sababu ya kuogopa usumbufu au sababu nyingine yoyote ile. Mjane ambaye hachoki kuomba anafananishwa na sisi wakati mwingine katika dunia hii tuliyopo, tuna matatizo mengi, tuna magumu mengi. Sidhani kama kuna mtu hapa duniani anaishi bila shida fulani, bila magumu fulani. Na wakati mwingi tunamwendea Mungu tukiomba atusaidie katika magumu yetu, tukiomba atusaidie tuondokane na hizo shida zetu, tukiomba tupate suluhisho, tuone mwanga kwenye giza na kadhalika. Haimaanishi kwamba tunapoomba tutapata moja kwa moja au kwa haraka. Wakati mwingine msaada huo unaweza ukachelewa kuja. Wakati mwingine Mungu anaweza akachelewa kutusaidia, labda kutokana labda tunaomba vibaya au tunaomba kile kitu ambacho sio kweli tunachokihitaji, labda tungepaswa kuomba kitu kingine ambacho Mungu anaona ndicho ambacho tungekihitaji, na ukipata hicho labda hata haya matatizo mengine yangetatuliwa. Basi katika kuomba kwetu huku tunaambiwa tusichoke, tusikate tamaa, tuendelee kusisitiza kama mjane alivyofanya. Unaposali kulingana na shida zako na magumu yako, ukumbuke daima kutokukata tamaa na kuomba kwa msisitizo. Tunaambiwa kama yule hakimu mbaya aliweza kutoa haki kwa huyu mwanamke au huyu mwanamke mjane ambaye alikuwa anaomba, kwa huyu mjane ambaye alikuwa anaomba kila mara, je, Mungu wetu hatafanya zaidi kwa ajili yetu? Na jibu ni kwamba atafanya tena kwa upesi sana, kwa upesi kabisa. Kwa ndugu zangu katika Kristo, ni faraja, ni faraja kwamba tukimwomba Mungu wetu atafanya kwa upesi kutujibu. Tukimwomba Mungu wetu hatakawia kutujibu. Na kama nilivyosema, wakati mwingine anakawia kwa sababu tumeomba vibaya au tumeomba kitu ambacho hatukihitaji kweli kwa ajili ya kuishi vyema hapa duniani. Wakati mwingine tunaomba kitu ambacho ni cha kumdhuru mwingine, Mungu hawezi kujibu. Lakini tukiomba vitu vya uhakika tena kwa wakati, Mungu anatujibu kwa wakati bila ya kukawia, kwa sababu yeye ni mwema kuliko hakimu tuliyemsikia. Ndugu zangu katika Kristo, swali ambalo nauliza mwishoni pale, je, mwana wa Adamu au Yesu Kristo atakapokuja hapa ulimwenguni ataikuta imani? Jibu, ndugu zangu katika Kristo, kwa uzoefu wangu katika utumishi katika shamba la Bwana, nafikiri ataikuta imani. Japokuwa dunia sasa hivi ina mambo mengi, kuna watu wanaombeza Mungu, kuna watu ambao hawamwamini, kuna watu ambao wanajaribu hata kumpinga kwa maneno na kwa vitendo, lakini bado wapo watu ambao wanamcha, wapo watu ambao wanamtamani, wapo watu ambao wanamuomba kila siku, wapo watu ambao wanamsujudia kila siku, wapo watu ambao wanamshukuru kila siku, wapo watu ambao wanamwabudu kila siku, tena kwa imani kubwa sana. Kwa hiyo jibu langu ni kwamba akija duniani ataikuta bado imani, japokuwa wengi tumekuwa walegevu, wengi tumekuwa tukipoteza ile misingi ya imani yetu, wengi tumekuwa tukipoteza pia ujasiri wa kuomba bila kukoma, wa kuomba bila kukata tamaa, wa kutarajia bila kukata tamaa, wa kusisitiza na kadhalika. Japokuwa wengi tumepoteza ujasiri huo, nguvu hiyo, lakini bado wapo watu wenye imani. Swali ni kwamba wewe na mimi tutakuwepo kati ya hao ambao Yesu atawakuta atakapokuja? Kila mmoja ajitafiti, na kama basi anajiona kwamba yuko nje kidogo ya mstari wa imani, basi ajitahidi afanye liwezekanalo, arudi kwenye mstari wa imani, arudi kwenye kundi, arudi kwenye misingi ya imani yetu, ili Kristo atakapokuja kutafuta wenye imani akukute na wewe pia upo, akukute na wewe pia umo. Ndugu zangu katika Kristo, basi kwa haya machache niwatakie Jumapili njema, na Mungu awakirimie yale mnayoyaomba, tena mnayoyaomba bila kuchoka, muweze kupata ahueni katika maisha yenu, na zaidi muweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya kiwana wa Mungu, maisha yenye matarajio, maisha yenye matumaini. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe.